You, thank you, thank you.
Basi watu wa Chasini hamjambo? Watu wa Kaiti hamjambo? Baito mwiyaseo, mwiyaseo ingi, mwiyaene museo na mavinda onthe mwiyai ataiwe. Bwana Yesu asifiwe jameni. Simunisalimie hivi hewani nione watu wa Chesini. Juzi, wacha niwaulize. Juzi Kalonzo amemuuliza, my friend, si hata mimi nimekusukuma miaka 10, si hata wewe rudisha mkono? Akamwambia hapana, wewe enda fanya interview. Sasa just imagine watu ya Kalamba, mnanielewa? Yaani mtu umemsaidia 10 years, mwisho anakuambia sio wewe unakuwa running mate. Kama unataka kuwa running mate, enda fanya nini? Interview. Haya, Kalonzo amefika interview. Aha, jina yako? Kalonzo Musyoka. Wapi kitambulisho? Umesoma? Wapi makaratasi ya kusoma? Yaani mimi nauliza nyinyi, hiyo ni madharau ama si madharau? Ni madharau hiyo, si madharau? Yaani mtu mwenye amekuunga mkono 10 years, umesahau jina yake, unakuja kumuuliza maswali ati jina yako ni nani? Sio ni mambo ya upuzi sana? Sikizeni watu wa Ukambani, please. Hata ukikuta Kalonzo saa hii nywele imeisha kwa kichwa kwa sababu ya kuhangaishwa na hiyo mtu, amesumbuliwa. Na sio huyo peke yake, alihangaisha Moi karibu apindue serikali yake. Amekuja akahangaisha Kibaki, mara anamuuliza carpet, mara anamuuliza choo, mara anamuuliza nini. Amekuja kukoroga Uhuru wetu huyu. Sisi ndio tulichagua Uhuru. Leo Uhuru amehangaishwa mpaka hajui nani alimpigia kura, nani hajampigia kura. Ni kweli ama si kweli? Ndio huyo Kalonzo ako na matatizo. Tafadhali munisaidie hii mtu, munisaidie tupeleke nyumbani please. Please nawaomba. Ndio awache kuhangaisha watu. Mnasema aende nyumbani asiende nyumbani? Hii mtu ya kitendawili aende nyumbani asiende nyumbani? Aende akingoja ama aende akiendanga? Nilikuwa nataka kumuuliza wewe, unatuambia mambo ya ufisadi. Wewe kampeni yako inalipwa na watu wa kora wa KEMSA, wale walioibia Wakenya bilioni 15. Alafu mkatudanganya ati sijui wezi wa KEMSA watashikwa baada ya siku 21. Leo ni miaka 3 hawajashikwa, kwa sababu ni marafiki zake, kwa sababu ni watu ya familia yake, kwa sababu ni watu ambaye wanafanya kazi na yeye. Mtu ambaye hawezi kushika wezi, mtu ambaye kampeni yake inalipiwa na wale wakora waliiba pesa ya wananchi, anaweza kupigana na ufisadi? Si ni ukora ya bure? Wakati alisikia niko na maswali ya KEMSA, aliingia kwa msituni akatoroka. Hakuja because I was waiting for him. Nyinyi mnanielewa jameni? Watu wa Makueni, please, na wauliza, nimekuja hapa kusimama mbele yenu kuwaomba mkubali tutengeneze serikali ambayo itafanya kazi ya Wakenya. Mtakubali tutembee pamoja? Makueni mtakubali? Kaiti mtakubali? Sisi tumekuja jameni kuomba. Na sikizeni, nimekuja pia kuwaomba mkubali huyu mzee tupeleke nyumbani. Sikia, huyu mtu amesumbua hii nchi miaka nyingi. Si mnajua alisumbua ile Moi mpaka karibu apindue serikali ya Moi. Si alikuja akasumbua Kibaki, mara anamuuliza carpet, mara anamuuliza choo, mara sijui anamuuliza nini. Ndio huyu amekuja akakoroga Uhuru, huyu ambaye mimi nilimsaidia mpaka akakuwa president. Mpaka leo Uhuru ajui nani alimsupport, nani hakumsupport. Bei ya unga ndio ile imefika 230. Bei ya mbolea ndio ile imefika karibu 7,000. Amekoroga Uhuru, hajakoroga Uhuru? Ndio huyo amekuja akahangaisha hata Kalonzo. Kalonzo amesaidia huyo mtu miaka karibu 15. Si kweli? Si Kalonzo alisaidia yeye 2013? Si Kalonzo alimsaidia 2017? Imagine kufika 2022 ati anauliza Kalonzo, jina yako ni nani?
Unasikia? Hiyo ni ukora ama si ukora? Imagine ati anapeleka Kalonzo kwa interview. Ati wewe uweze kuwa deputy yangu, enda kwanza ufanye interview. Haya, Kalonzo amefika kwa interview. Jina yako Kalonzo Musyoka. Wapi kitambulisho? Anatoa umesoma? Wapi makaratasi ya kusoma? Sasa hiyo ni madharau ama si madharau? Ni madharau ama si madharau? Amezungusha mtu yetu mpaka siku hizi mnaona nywele ya Kalonzo imeisha kwa kichwa kwa sababu ya kuhangaishwa na hii mtu. Tafadhali watu wa Ukambani, mnisaidie tupeleke hii mtu nyumbani awache kusumbua watu. Hiyo mtu ya kitendawili nishamtumia information, nimemwambia mwaka huu hatuwezi kukuruhusu ung'oe reli, hauwezi kupanga maandamano, hauwezi kuleta fujo na huwezi kujiapisha. Tunakumalizia asubuhi wheelbarrow mpaka Bondo. Ama nyinyi mnataka aendelee? Mnataka ang'oe reli? Mnataka apange maandamano? Aende nyumbani asiende nyumbani? Aende nyumbani asiende nyumbani? Aende akingoja ama aende akiendanga?
Hawa watu wamepanic, wameshtuka, ndio wameanza kutumia machiefs, ndio wameanza kupanga mikutano, ndio wanafanya opinion polls za uongo, kwa sababu wameshtuka, kwa sababu ground imeenda na Ruto. Wacha niwaambie ukweli wa mambo. So tuko hapo Ukambani, mnaweza fikiri ati Kenya haijabadilika. Kusema ukweli ni hivi, wakati Raila Odinga alikuwa anamenyana na Mwai Kibaki wakiwa hapa kwa hapa na Uhuru Kenyatta hapa kwa hapa, alikuwa na block yake ya Luo Nyanza, block yake ya Western, block yake ya Ukambani na block yake ya Pwani. Uhuru na Ruto walikuwa na block ya Mount Kenya na Central, block ya Rift Valley, Masailand na pande nyingine. Hivi sasa block ya Ruto iko intact, lakini block ya Raila Odinga, angalia Western, Mudavadi yuko hapa na Wetangula wamehama, wamekuja kwa Ruto.
Vile tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa ya serikali, pia mwaka huu kwa mara ya kwanza tunataka kuweka pesa kwa biashara ya mwananchi wa kawaida hapa. Nyinyi mnaofanya kazi hapa madukani, wale wanafanya kazi sokoni, hata hawa watu ya bodaboda, tumesema mwaka huu pesa ya serikali tutaweka bilioni 50 katika hazina ya micro and small enterprise ili tuwapatie hawa wakulima wa chini, mama mboga, bodaboda na wale wengine wadogo, pesa ya serikali bila ya kuitisha interest, bila ya kuuliza security, ili tuinue biashara ya kila mtu kutoka chini kwenda juu, ile tunaita bottom up. Ile tunaita bottom, bottom, bottom. Mnakubali? Na unajua tunataka pia kuondoa madharau. Hii Kenya iko na madharau mingi. Si mumesikia watu wa kuzimia walikuwa wanataka kufunga biashara ya bodaboda, ati iko na wakora wengi. Kwani wakora wamekwama kwa bodaboda? Wale waliiba pesa ya KEMSA walikuwa watu ya bodaboda? Si hao watu ni wakora? Bure kabisa. Alafu juzi mumesikia hii mtu ya kitendawili ati anasema anataka kufunga biashara ya mtumba. Nyinyi mulisikia? Mulisikia akisema ati anataka kufunga ati kwa sababu wanavaa nguo, ati wanauza nguo ya maiti. Huyo mtu ya kitendawili ni wazimu ama si wazimu jamani? Mimi nauliza wewe mtu ya hapa, mtu ya Kaiti, na kuuliza, iko makosa mtu akifanya biashara ya mtumba? Ni hatia kuvaa mtumba? Ni dhambi kuvaa mtumba? So ndio tunawaambia hii madharau lazima tupunguze. Na ndio nimemwambia mtu ya kitendawili, punguza madharau my friend kidogo. Hata sisi ambao tumelelewa na mtumba, sisi ni Wakenya. Sisi hapana wageni ya mtu, na sisi hapana masquatter, na sisi hapana wakimbizi. Sisi ni Wakenya kama wengine. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Na sikizeni, msikubali hao watu watuuzie hii madharau ndogo ndogo hii. Ati oh, kwa sababu umevaa mtumba, ati wewe hufai, ati wanakudunisha nini nini. Mimi nataka niwaambie hii madharau tutakomesha mwaka huu.
Mimi nataka mniangalie, mimi naitwa William Ruto na mimi nimelelewa na nguo ya mtumba, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya leo. Mimi nawauliza wazazi wa Makueni na wazazi wa Kenya, mkubali mwaka huu tuunde serikali ambayo itapanga ajira ya hawa vijana. Na tumesema hivi, mwaka huu kwa mara ya kwanza this year tutakuwa na mpango maalum, Marshall Plan ya ajira ya hawa vijana. Tutaweka bilioni 200 kila mwaka kutengeneza textile, leather, wood industry pamoja na agroprocessing, value addition, manufacturing, housing. Ndio tupange ajira ya hawa vijana. Kila kijana ajisimamie akiwa na kazi, akiwa na ajira ama biashara, asimamie familia yake na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Kila kijana wewe ambaye uko hapa, umesoma, uko na certificate kidogo, uko na diploma ama degree, tumesema mwaka huu tunaweka bilioni 200 pesa ya serikali. Mambo ya kupanga katiba, mambo ya vyeo ya viongozi, mambo ya mamlaka itangoja. Kwanza tupange ajira ya hawa vijana. Ama mnasemaje watu wa Makueni? Ama mnasemaje watu wa Kaiti? Si tupange ajira ya hawa vijana kwanza?